Bwana awabariki wapendwa popote mlipo. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Ni kwa neema ya Mungu sisi kukutana tena kwa mara nyingine, si kwa kile tulichokizoea, si kulingana na kile tulichokiishi, bali ni kwa neema ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yametendeka katikati yetu, ndiyo maana tumekuwa wazima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibuni mlio mbali, karibuni mlio karibu. Tuungane kwa pamoja ili tuweze kushare neno la Mungu, na haswa wakati tulio nao ni wakati wa kusimama, wakati wa kukesha, ni wakati wa kutokuzubaa tena, ni wakati wa kuwa makini kwa sababu hatujui ni lini, hatujui ni saa ngapi, hatujui ni wakati gani. Muda wowote Kristo anaweza karudi. Basi nawalika katika kipindi hichi tumwabudu Mungu kwa kutafakari neno lake katika nyimbo za wokovu. Tusikize nyimbo hii kupitia njia ya YouTube. Nitaplay hapa alafu itatusaidia kusikiza kidogo.
So I have a remote job where I work from home and work only 5 hours a week. But the craziest part is I get paid around
Yeah.
Nimefika kwake Yesu,
Na rohoni mwangu sasa lake la neema linang'aa kila siku, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
jua lake
Pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijaliza sana. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Pepo yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Sasa Bwana Yesu Kristo amefanya kao kwangu, nimepewa mfariji, Roho wa ahadi yake. Siku Roho afikapo, mtajua kwa hakika kwamba ninakaa kwenu, ndivyo Yesu alisema. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Amefika kwetu, sasa yumo ndani yetu. Ujitoe kwa yumo ndani yetu, ujitoe kwake Yesu, aioshe roho yako. Roho yangu inaimba, inaimba, nimefunguliwa Yesu, ninaimba kwa furaha. Atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamshukuru Mungu, itakuwa nyimbo nyingi Awabariki sana. Naomba tumuombe Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upendo wako. Jina lako libarikiwe Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu. Umekuwa pamoja nasi Baba kuanza mwanzo wa siku mpaka muda huu Baba, unaendelea kutubariki katika yote, baraka za kimwili kama vile za kiroho. Uinuliwe na kushukuriwa, maana wewe ni wa milele. Tusamehe makosa yetu Baba, hatujakamilika. Tunayo mengi ambayo yametufanya kuanguka. Tuoshe ukituweka chini ya damu yako, ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Anza pamoja nasi katika ibada hii, maliza pamoja nasi. Ni kwa imani tunaomba katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu. Leo somo letu tunaona kanisa la kwanza. Tunapozungumzia kanisa la kwanza, tunaona misingi ya kanisa, tunaona misingi ya imani. Wapendwa, naomba tushare kwa pamoja wazo hili leo. Naamini ukikutana na haya maneno ambayo Mwenyezi Mungu ametumia mtumishi wake kwa ajili ya wewe unayeniangalia leo, naamini utabarikiwa. Kanisa la Mungu lilianza Yerusalemu. Ni siku ile ambapo mitume na watu waliojiunga pamoja na Kristo walishukiwa na Roho Mtakatifu, walipona ndimi za moto zikiwa juu yao, waliongea kwa lugha, walitabiri. Hapo ndipo kulikuwa msingi wa kanisa la kwanza. Mungu akubariki sana. Kanisa la kwanza lina misingi yake ambayo leo wote tunatakiwa kuiga mfano wa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ni mafundisho ya mitume na manabii. Kanisa la kwanza lilianza pale Yerusalemu. Mungu akubariki sana. Tunaposoma Wakorinto wa pili mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa pili, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Mungu awabariki sana. Mtume Paulo anaandika katika Wakorinto akisema kwamba nawaonea wivu, lakini wivu wa Mungu, yule shetani ibilisi asije akaharibu fikra zenu, isije ikawa kama alivyoharibu akina Adamu na Hawa, alivyomtongoza Hawa katika bustani ya Edeni, isije ikatokea hata kwenu nyinyi, kwa sababu kanisa la Mungu leo lipo, kanisa la Mungu leo linaishi, kanisa la Mungu leo linajulikana, ni wale wanaomwamini Kristo, maana hao ndio bibi harusi. Mungu awabariki sana. Paulo anasema nawaonea wivu, nawaonea wivu kwa sababu duniani sasa hivi mashetani yameingia, mafundisho ya shetani ibilisi, mashetani yameingiza mafundisho katika neno la Mungu. Samahani sana. Shetani ameingiza maneno, shetani amepunguza maneno ili aweze kuwatongoza kwa ila yake. Lakini nawaonya kabla, na wapa advice, msifuate njia za shetani, kwa sababu yeye ni mwongo tangu hapo mwanzo. Mungu awabariki sana. Msifuate njia za shetani, kwa sababu yeye ni mwongo tangu hapo mwanzo. Nakupa mfano katika shamba la Edeni.
Shamba la Edeni kulikuwa waamini na kulikuwa na mchungaji. Mungu aliwapa watu au alipa mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wake, akampa neno. Naomba unifuate vizuri. Mungu alimpa yule mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, akampatia neno, akampa mamlaka, akampa uweza wa kumiliki kila kitu ambacho kilikuwa mbele yake. Mungu akubariki sana. Lakini katika shamba lile, Eva alikuwa kwa nafasi ya kanisa. Eva alikuwa katika nafasi ya kanisa. Na mchungaji kipindi kile alikuwa ni Adamu. Mungu akubariki sana. Kwa sababu Mungu alimpa Adamu maneno ambayo angepaswa kuyashiriki pamoja na mkewe. Mungu alimpa Adamu neno lenye msingi wa maisha, lenye msingi wa uhai. Akampa Adamu, akammilikisha vitu vyote kwa uwezo wa neno lake. Mungu awabariki sana. Lakini katika kumilikishwa lile neno, Adamu akiwa kama mchungaji na Eva likiwa kama kanisa, kipi kilichotokea? Mungu alimwambia Adamu, mwaweza kula matunda yote ila sio tunda la katikati ya shamba. Mwaweza kula kila tunda ila sio tunda ambalo lipo katika katikati ya shamba. Ina maana ule mti ambao upo katikati ya shamba hautakiwi kuchuma tunda lake. Naomba unifuate vizuri. Hilo ndilo neno la Mungu ambalo Adamu alipewa ili aweze kulihubiri kwa Hawa ambaye ni kanisa. Hilo ni neno la Mungu ambalo Mungu alimpa Adamu, alimmilikisha neno, akamfundisha neno ili aweze kushare na mkewe kwa ajili ya maisha yao na usalama wao katika shamba la Edeni. Kwa sababu kabla ya matukio yote Mungu alijua. Mungu alijua ubaya uko wapi na mema yako wapi. Kwa hiyo akawa anawaambia yale mabaya msifanye, lakini nendeni katika njia zilizo sahihi. Akawakataza zile njia za upotovu. Mungu awabariki sana. Kipindi chote walipoishi katika shamba la Edeni, hawakujua shida, hawakujua matatizo, hawakujua magonjwa ni kitu gani. Waliishi katika maisha ya raha, waliishi katika maisha ya starehe, waliishi katika maisha ya kumtukuza Mungu, ya kumwona Mungu kama rafiki yao, ya kumwona Mungu kama mtu wa karibu sana, ya kumwona Mungu mtu mwema zaidi, ya kumwona Mungu yeye ndiye mkuu, ya kumwona Mungu yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Mungu akubariki wewe uliyekutana na ujumbe huu, umebarikiwa mpendwa. Sema haleluya. Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa sababu umekutana na ujumbe wa wakati. Umekutana na ujumbe ambao utakufanya uweze kuona kile ambacho Mungu amekuandalia. Ujumbe sio wa kwangu mimi, ujumbe ni wa Mungu. Maana mimi siwezi kukufanya chochote. Mimi sina akili ya kukugeuza. Mimi sina akili ya kubadilisha kile unachokiamini, lakini anayekuokoa ni Mungu. Sema amen. Mungu akubariki sana. Angalia sasa kilichotokea. Mhubiri aliyekuwa Adamu Alipewa neno na Mungu. Mungu ni mhubiri mkuu, lakini hatumhesabu kwa nafasi hii kwa sababu neno lilishushwa kwa njia ya Adamu. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni mhubiri na Eva alikuwa kama kanisa, ina maana bibi harusi. Akatokea mhubiri mwingine. Alivyotokea mhubiri mwingine, ndio wale tuliowaongelea kwamba mashetani, mafundisho ya uongo yameingia duniani. Huyu ndiye baba wa haya mashetani, huyu ndiye baba wa huo uongo, huyu ndiye baba wa kuongeza ama kupunguza. Mchungaji mwingine akavaa ngozi nyingine ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Huyu ndiyo baba yao. Sasa mchungaji akatokea ambaye alikuwa ni Ibilisi, akaleta mafundisho mengine. Mafundisho aliyoyaleta yalifanya Eva kuwa katika anguko kubwa sana. Mafundisho yalivyokuja katika namna ya kuongeza ama kupunguza yalimfanya Eva kuanguka. Ndiyo maana mtoto wa Mungu, leo nakuambia, unapoongeza neno la Mungu, unapopunguza neno la Mungu, ujue haupo katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu wewe sio wa kwanza. Wapo walioanza ambao ni baba wa hivyo vitu, lakini waliishia pabaya kwa sababu waliharibu mpango wa Mungu. Waliharibu mpango wa Mungu. Mungu hajampa Adamu neno alilokuja kulifundisha shetani katika shamba la Edeni, kama mhubiri wa uongo, kama shetani, kama mafundisho ya mashetani katika shamba la Edeni. Shetani alivyokuja na lile neno ambalo limechanganywa na mambo mengine, ambalo limeongezwa, ambalo limepunguzwa, akaja kulihubiri moja kwa moja kwa mwanamke. Alivyohubiri Injili, akaanza na maneno ya Mungu, lakini mwisho wa siku akaongeza kile ambacho Adamu hakuhubiri kanisa, hakuhubiria bibi harusi wa Mungu. Bibi harusi wa Mungu ambaye ni Eva. Bibi harusi wa Kristo ambaye ni Eva katika shamba la Edeni. Mungu akubariki sana. Na baada ya anguko hilo, kilichotokea ni kifo. Kwa sababu Mungu alisema mtakapokula na siku hiyo mtakufa. Ujue maneno ya Mungu, ndugu yangu, Mungu ni mkamilifu. Mungu ni Mungu kwa sababu hawezi kufananishwa na chochote. Mungu ni Mungu kwa sababu atabaki kuwa Mungu. Hakuna kama Mungu. Na ndiyo maana samani, kitu anachokiongea Mungu kinakuwa vile vile kwa sababu yeye hawezi kujipinga. Sema haleluya. Yeye hawezi kujipinga. Mungu hawezi kujipinga kwa sababu anajua mwisho kabla ya mwanzo. Mungu anajua kila kitu unachokifanya kabla ya kutenda. Anajua wewe unakuelekea na mwisho wako. Mungu akubariki sana. Tunapoongeza ama kupunguza maneno ya Mungu, hatupo katika mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana tunapokumbuka, nilivyoanza nimesema kwamba turudi katika misingi ya neno ambalo lilivyokuwa linahubiriwa na kanisa la kwanza, ambalo walihubiri neno kwa misingi ya mitume na manabii, kwa sababu kanisa la kwanza lilianza pale Yerusalemu. Mungu akubariki sana wewe unanifuatilia leo, wewe utakayeangalia video hii, wewe utakayekuwa pamoja nami katika namna ya kiroho, kwa sababu wote ambao wameungana kiroho hao ni watoto wa Mungu, maana roho ni moja.
Zawadi zipo kibao, kazi za Mungu ziko nyingi, lakini zinafanywa na Roho mmoja. Mungu ni mmoja, wote tunamtegemea. Imani yetu ni moja. Tunatakiwa kuwa katika namna mmoja. Ina maana tumekonektiwa kiroho kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tuna Mungu mmoja, tuna imani moja, mafundisho mamoja. Mungu awabariki sana. Tunaposoma Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 4, tutapata wazo hapa. Mstari wa 4 unasema, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, au mkipokea roho nyingine msiyoipokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu walicho nacho mitume walio wakuu. Lakini nijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena, hii si halali yangu katika elimu, ila katika kila neno tumedhihirishwa kwenu. Tumedhihirishwa kwenu. Samahani. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja. Ni mambo ya mitambo tu, kuna kitu ambacho kilidondoka kidogo ndo nikawa nimekiokota, lakini turudi kwenye mada. Hapa tumesoma kitu, hapa tumeona kitu kwamba Paulo mtume anasema kwamba turudi katika mafundisho ya hapo awali, turudishe akili zetu, tusome neno la Mungu, tumwombe Mungu uweza tuweze kujua namna mwenendo wa kanisa la kwanza, walienenda vipi, waliabudu vipi, waliamini vipi, ili tuweze kudumu katika neno la Mungu lililo sahihi, kwa sababu Mtume Paulo anatuonea wivu, lakini wivu wa Mungu, sio wivu wa kipumbavu, sio wivu wa unafiki, sio wivu wa roho mbaya. Anasema ni wivu wa Mungu. Haleluya! Mungu akubariki sana. Ni wivu wa Mungu, sio wivu mbaya, sio wivu wa nia mbaya, bali ni wivu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Anaturudisha, anasema ikiwa kuna elimu nyingine, ikiwa kuna mapokeo mengine tofauti na haya mliyoyaamini kutoka kwetu, basi hayo sio maneno ya Mungu. Unajua, kuongea maneno haya sio kila mtu anaweza kuongea hivi, na sio rahisi kuongea hivi. Lakini Mtume Paulo alijua yeye ni nani, alijua Mungu anamtumia vipi. Ndiyo maana akasema kwamba ikiwa mtapokea elimu nyingine, ikiwa mtapokea mapokeo mengine tofauti na haya sisi tunayotoa kwenu, jueni kwamba hayo sio mapenzi ya Mungu. Jueni kwamba hayo ni mafundisho ya upotevu, hayo ni mafundisho ya shetani ibilisi. Mungu awabariki sana. Kumbe elimu zipo nyingi katika dunia hii, elimu zipo nyingi. Hata shetani ibilisi ana elimu yake, na ndo hapo inapoingia kanisani. Elimu ya kishetani ni elimu ambayo ina ujanja ndani yake. Maana shetani akija kama shetani, watu wote wanaweza wakamjua, lakini ni kumgundua shetani unatakiwa na roho wa Mungu. Haleluya! Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unaona mbali. Huwezi kuona mbali kama una Kristo ndani yako. Nakupa mfano. Bwana Yesu alipelekwa na Roho jangwani ili aende kujaribiwa. Alipojaribiwa kwa chakula, alisema mtu aishi kwa mkate tu. Akajaribiwa kwa falme zote za dunia kwamba hamwabudu shetani. Akamwambia Akamwambia neno limesema wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Ina maana muabudu Mungu wako peke yako. Ina maana kuna Mungu wa kuabudiwa na yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Akampandisha gorofani. Kule gorofani akasema jitupe, maana Mungu amesema. Shetani alikuwa anasema Mungu amesema, maana imeandikwa. Kwa hiyo Mungu amesema atakupelekea malaika ambao watakushika, ambao watakuzuia ili usije ukajikwaa mguu. Shetani anapokuja na elimu yake haji bila Biblia, atakuja na neno la Mungu. Shetani anapokuja wewe ili akuingize katika njia isiyo sahihi, atakuja na neno la Mungu. Lakini neno la Mungu ambalo limechanganywa na vitu vingine, ataongeza ama kupunguza. Kwa sababu kumbuka alivyokuja katika shamba la Edeni, Shetani angerudia maneno kama Adamu alivyoagizwa na Mungu, naamini Eva asingeanguka. Lakini kwa sababu yeye alileta elimu nyingine ambayo ni elimu iliyoongezwa maneno, basi ilimsababishia Eva apate anguko. Na pale ndipo anguko lilipokuja. Na baada ya anguko matukio yalitokea kwamba watu wangejua kwamba kuna shida, watu wangejua kuna njaa, watu wangejua kwamba kuna mateso baada ya anguko. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu akamwambia, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Wanafanya yani wanaongea, mazungumzo yanaenda kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo huwezi kumshinda shetani. Naongea, narudia tena, huwezi kumshinda shetani ikiwa unatumia akili zako, kwa sababu nahisi shetani anazo akili, anazo akili nyingi sana. Kumbuka alikuwa huko, lakini akashushwa baada ya uasi. Anazijua akili, akili anazo. Ili uweze kumshinda shetani unatakiwa kutumia neno la Mungu. Maana Bwana Yesu hakutumia kitu kingine. Alitegwa mitego na neno, na neno likategua mitego na akashinda. Mungu akubariki sana. Hakuna kinachoweza kushinda neno. Cha msingi ni kurudia katika misingi ya neno. Cha msingi ni kurudia, kukumbuka misingi ya neno kwa kanisa la kwanza ambalo lilianza pale Yerusalemu na wanafunzi, ambalo lilianza pale Yerusalemu na mitume, ambalo lilianza pale Yerusalemu na wana wa Mungu na binti za Mungu. Mungu awabariki sana. Ndio maana leo mafundisho ya uongo yameingia katika ulimwengu huu. Kuna watu leo wakifika tarehe 25 wanasherekea, wanasema kuna Mungu mtoto na Mungu mkubwa yule wa mandevu. Samani. Wanafundisha watu na ulimwengu mzima unaamini. Usipokuwa na neno, ndugu yangu, huwezi kugundua haya. Ni lazima uwe na neno ili uweze kujua neno la Mungu linasema nini. Watu wanavunja kabati kwa ajili ya kuchukua zile nguo za chini za kwenda kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Wanaamini kwamba kuna Mungu mdogo na Mungu mkubwa. Hivi vitu tukiuliza Biblia, je, Biblia unaamini hili jambo? Biblia inasema hapana, silitambui. Sijui kama kuna sherehe ambayo inaruhusiwa ndani ya neno la Mungu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, ambavyo inavyotendeka katika ulimwengu huu. Watu wanaharibu pesa wengine. Nimeona juzi kwenye mitandao mtoto anamlazimisha baba yake amnunulie kitu ambacho baba yake hana uwezo nacho.
Kwa sababu ilikuwa siku ya Christmas. Anamlazimisha anunue simu ya bei ghali, analazimisha afanye vitu gharama ambavyo si kawaida yake, kwa sababu ya siku moja ambayo ni ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kweli Mungu anaruhusu vitu kama hivyo? Ukweli ni kwamba si kweli, si sahihi, kwa sababu Mungu hajaruhusu siku, ina maana birthday ya Bwana wetu Yesu Kristo kusherekewa katika ulimwengu na Wakristo wa leo. Neno la Mungu linasema tukumbuke kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kifo chake sisi tumekombolewa. Maana kifo cha Bwana sisi tuliponywa kwa kupigwa kwake msalabani, kwa kutemewa mate, kwa kufanyiwa vitu vya aibu, kwa kuziakiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tukapata ukombozi. Na hiyo siku alifanya siku kubwa, kwa sababu ulikuwa ni ushindi wetu. Mungu awabariki sana. Hiyo ndiyo siku ya kumbukumbu ambayo tunatakiwa kukumbuka. Na Bwana Yesu Kristo kuhusu swala la kuzaliwa, sio kuzaliwa tu tarehe 25, anatakiwa azaliwe katika maisha yako kila kukicha. Bwana Yesu akizaliwa katika maisha yako, unajua wewe ni mwenye heri. Usitenge siku kwamba lazima siku fulani ndio Bwana Yesu azaliwe ndani yako, basi ujue wewe bado una shida, bado una wakati mgumu, bado una safari ndefu. Yesu hawezi kuzaliwa siku moja katika maisha yako. Unachotakiwa leo wewe ugundue na kuelewa ni kwamba Yesu anatakiwa azaliwe katika maisha yako kila itwapo leo, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu. Sherehe za Krismasi zisikusumbue. Sherehe za Krismasi hata kama usiposherekea, usihisi kwamba wewe sio Mkristo, kwa sababu haipo kibiblia. Haipo kibiblia. Fanya ukumbusho wa kifo cha Bwana, kula mkate, mega mkate, kunywa divai kwa ajili ya ukumbusho wa neno la Mungu kama alivyoagiza Bwana Yesu Kristo. Tambua kwamba shetani anapokuja kwako wewe haji mikono mitupu. Hata katika makusanyiko anaingia, anakaa kwenye kiti. Shetani ni mjanja ndugu yangu, shetani ni mjanja dada yangu. Usipokuwa na neno huwezi kumgundua shetani. Na ili uwe na neno inatakiwa urudi kwenye misingi ya neno la kanisa la kwanza, kanisa la mitume na manabii, neno la wana wa Mungu ambalo pale tuliona Yerusalemu, tukaona kanisa la kwanza. Mungu akubariki sana. Kuna mafundisho wanasema kwamba Mungu ana nafsi tatu. Ndo haya mafundisho ambayo nawaambia kwamba kuna vitu vinaongezwa katika neno la Mungu. Wanasema kwamba wanasoma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, wanasema wapo watatu wanaoshuhudia mbinguni. Mbona watatu wengine wapo wanaoshuhudia duniani? Biblia hiyo hiyo inasema hivyo. Kwa hiyo tukisema namba 3, hawa watatu inamaanisha ni nafsi? Hapana. Haya ni mafundisho ya uongo ambayo ni ya shetani kwa ajili ya kuteka roho za wana wa Mungu. Neno la Mungu halijasema kwamba Mungu ana nafsi tatu. Haijakuwepo na haitatokea. Lakini kwa sababu mafundisho ya kuongeza, ya kuchanganya, mhubiri anapopewa neno la Mungu lililo sahihi anahubiri, lakini anakuja mhubiri mwingine ambaye anavunja ile misingi ya kanisa la kwanza Yerusalemu, anakuja kuongeza maneno mengine, yanakuwa maneno ya kuongeza ama kupunguza, yanaacha uasilia wa neno, sio neno la Mungu tena, linakuwa neno la kimadhehebu. Mungu akubariki sana. Naomba leo umuombe Mungu, Mungu bado anakutaka, Mungu bado anakuita. Anataka uachane na jinsi unavyoabudu. Unaamini kwamba Mungu ana nafsi tatu, lakini si kweli. Unaamini kwamba Mungu lazima tarehe 25 usherekee Christmas. Una vitu vingi unavyoviamini, unasema Yesu Kristo ni Mungu mdogo, lakini kuna Mungu mkubwa. Huo sio ukweli. Ukweli ni kwamba Yesu Kristo ndiyo Mungu wa kweli. Haleluya. Amini hivi, sema amen. Amini kwamba haipo Christmas katika Biblia nzima, haipo. Amini kwamba Mungu ana nafsi moja, Mungu ni mmoja. Kwa nini unaamini Mungu ni mmoja afu unasema ana nafsi tatu? Mungu ana nafsi tatu. Mungu ni mmoja, na alisema tumwabudu yeye mmoja kwa sababu ana wivu na mtu mwingine kuitwa Mungu kwa sababu hastahili. Yeye ndiye anastahili kwa sababu alikuumba wewe, akaniumba mimi, aliumba ulimwengu, akaumba vyote vinavyopendeza. Haleluya! Yeye anastahili sifa. Yeye ni wa kuinuliwa, yeye ni wa kusujudiwa. Viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni vya kwake yeye, maana yeye anastahili. Mtu gani mwingine, mtu nani ambaye anastahili kupewa jina la Mungu? Ndio maana Mungu ana wivu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuitwa Mungu isipokuwa Mungu peke yake. Mungu akubariki sana. Najua leo tumeshare mengi pamoja na wewe, lakini naomba tusome Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 unasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hapa hawajasema ataitwa Imanueli, yaani mtoto wa Mungu pamoja nasi. Hapana. Hawajasema ataitwa Imanueli, yaani Mungu atazaliwa anakuwa mtoto pamoja nasi. Hapana. Hapa hawajasema Mungu mzee pamoja nasi. Hapana. Wanasema jina lake ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Ukiamini hivyo utaokolewa, ndugu yangu mpendwa. Hakuna Mungu wa madevu mengi, hakuna Mungu mzee. Mungu ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Amini hivyo utaponywa wewe. Amini hivyo wewe una heri ndani ya maisha yako. Leo mnatuambia mafundisho yanatuambia kwamba mafundisho ya upotovu yanatuambia kwamba kuna Mungu mdogo, kuna Mungu mkubwa. Hivyo vitu havipo, ni mafundisho ya kutupoteza. Imepenya njia hiyo, haipo katika usawa wake. Hiyo haiwezi kaingia katika masikio. Unapoisikia itokee upande wa pili, maana haina sense yoyote katika maisha yako, itakupeleka kuzimu. Mungu ni mmoja na ana nafsi moja. Mungu sio watatu. Mungu ni mmoja. Mungu ni roho. Baba utaona katika uumbaji, Mwana ukombozi wetu, Roho kwa ajili ya kanisa. Haya mambo matatu sio nafsi tatu. Haya mambo matatu, Baba katika uumbaji aliitwa Baba, katika namna ya kutukomboa akafanywa kuwa mwili. Neno la Mungu likawa mwili, ambalo neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Mungu akubariki. Likawa neno, ndiye Mwana na Roho kwa ajili ya kanisa, msaada. Hapa nafsi tatu zinatokea wapi? Waliohubiri injili tofauti na hii ni mitume wa uongo.
Sio mitume wa kweli, ni mitume wa uongo. Wanakuja na Biblia ili wajiaminishe kwa watu. Wanakuja na Biblia ingawa wanasema uongo. Wameongeza na kupunguza maneno ya Mungu. Malaika naye, shetani anajifanya malaika wa nuru, na watumishi wake wanafanya hivyo pia. Mungu ana watumishi wake na shetani ana wa kwake. Tofauti iliyopo kati ya uaminifu wa Mungu na uaminifu wa shetani kwamba waaminifu wa Mungu ni wale ambao wanaliheshimu neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Yaani ni mwaminifu kwa neno la Mungu. Na watumishi wa shetani ni watu ambao sio waaminifu kwa neno la Mungu. Wanaweza wakapunguza, wanaweza wakaongeza muda wowote, maana sio waaminifu. Mungu akubariki sana mpendwa. Na kushukuru kwa muda wako ambao umeutoa kwa ajili ya kufuatilia mahubiri haya. Mungu akubariki sana. Usikose kusubscribe, usikose kucomment, kulike na kushare. Maana unaposhare, unaposubscribe, unafanya kazi ya Mungu. Mimi nafurahi pale watu wanapoangalia, wanashare kwa wengine, kwa sababu watu waijue kweli. Utakuwa umebarikiwa mpendwa. Mungu akubariki. Tutakutana katika video inayokuja. Asanteni sana. Tuko pamoja.